Na mimi kia kuambia tu kwa sababu tunabashinda kila kitu, sewa seba mde ndio maana banakaa tuongelelea sana. Ile ingekuwa tatu bashindi kila kitu abangeanza tuongelelea. Yeah.
HMG TV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share, popote tupo. HMG TV.
Jambo, kwa majina naitwa Maua na kuja mbele zenu hapa kumhoji dada. Hapa tuko na TV ya HMG TV. Kwa majina tajitambulisha mwenyewe. Oh, dada, kwa majina unaitwa nani?
Oh, mimi kwa majina naitwa RECHO aka kwa maarufu sana naitwa Mama G, so yeah.
Oh, Mama G, Mama G ilitokana na nini hiyo jina Mama G?
Oh, hii jina Mama G ilitokana na nini? Ni herufi tu ambayo naipenda sana. That's why nikapenda tu niweke, so yeah.
Why usiweki R, M, A mpaka uweke G?
Ah, G ni ya hiyo G. Ah, achana tu nayo. Ila tu ni herufi ambayo naipenda sana.
Watazamaji wanataka wajue, ndio maana nakuuliza na mimi mwenyewe nataka nijue.
Ah. Yeah, hiyo G. Siendi mbali sana. G, hapana tu ni herufi tu ambayo naipenda, usijali sana ya kaka dadangu.
Au ni nani ya boyfriend wako au wala hutaki tujue?
Na sote sipendi mjue, ila tu ni herufi ambayo naipenda sana. Ila sio wa kwanza kuniuliza hiyo swali. Watu wengi tu ambao wananiuliza hiyo swali sana. Ila nawajibia tu ni herufi ambayo naipenda. Ila ndio hivyo tu.
Oh, okay. Unatokea wapi?
Ah, mimi naishi Indianapolis. Yeah.
Indianapolis country gani?
India tu hapa Indianapolis ndio hapa naishi.
Oh, okay. Kuna swali mawili matatu nataka nikuulize, uko ready?
Yeah, niko tayari, uliza tu swali yote ambayo najisikia.
Hivi katika maisha yako ushawahi kusalitiwa?
Yeah, kusalitiwa kawaida sana, vitu vya kawaida sana, ni vitu vya ya nishavizoea sana. Yeah, shakawahi.
Sana nani hivi ashawahi kusaliti, boyfriend wako, rafiki yako au?
Yeah, kama ya rafiki ashakawahi, kuna boyfriend naye ashakawahi, ya vitu vya kawaida sana.
Kwa sasa una boyfriend?
Boyfriend ni sijui kama nina boyfriend, sijui kama niko kwa mahusiano, maana niko katikati.
Why haujielewi na so maisha ni yako, wewe unapashwa ujue niko kwenye mahusiano au sipo kwenye mahusiano.
Na sijui tu kwa sababu au gisi live iko ya. Maana niko katikati, sijui kama niko kwa mahusiano au siko kwa mahusiano, lakini tuseme najua siko kwa mahusiano. Najua ila niko katikati.
Oh, okay. Unasoma?
Yeah, nasoma.
Grade ya ngapi?
Ya 11.
Oh, ya 11. Okay, nafurahi kusikia hivyo. Ukimaliza utaenda college ya?
Ah, college hatujui ya mbeleni, ila na imani nitaenda college.
Oh, okay. Nafurahi kusikia hivyo. Oh, okay, nafurahi kusikia hivyo. Saa hivi utawashauria nini wale ambao wasomi?
No, ambacho mimi naweza nikawashauria wafocus tu na masomo, lakini kipindi hichi mwaka huu wamama yetu wanafikiria kama tuzi tukamaliza masomo, maana eti sijui tunapenda wanaume sana. Hapana, sio hivyo. So usifikirie kama mwingine anatumika hiki ndio na wewe utakitumika. Hapana, kila mtu ana akili yake. Batu wanafikiria eti gisi ule iko hivi ndio gisi iko hivi, ila sio hivyo. Kila mtu ana akili yake na kila mtu ana maamuzi yake ambacho eti na kila mtu anaweza eti mimi nitatumika nini hapo baadaye, lakini kila mtu anafikiria eti akili ya ule ndo akili ya ule, ila sio hivyo. Ila kitu za washauri ndio hivyo tu.
Oh, ukiona mama yako anasema hivi, mama yako anataka we mtoto wake usiharibikiwe, anataka akuchunge ili baadaye uje utengeneze maisha yako binafsi.
Yeah, mi najua anasema hivyo kisa anataji mimi hapo mbele nifanye kitu kizuri ambacho kitamfurahisha. Ila mi siwezi nikajua mbele yangu na siwezi nikajua Mungu ananipangia nini. Maanake yeye aongee tu hivyo, ila mi sijui ya mbele yangu. Yeah.
Oh, okay, turudilie pale kwa boyfriend. Hivi ushawahi kudate na Ushawahi kuwa na wanaume wangapi kwenye mahusiano?
Mimi kwa mahusiano nishawahi tokea nifikie Marekani.
Ya, tangia ufike Marekani.
Ya, niko na watatu tu. Yeah.
Watatu, na wote ungali nao au?
Hapana, sina nao. Hao ni watu ambao, hao watatu ni watu ambao nilikuwaga nao, sina nao tena.
Sasa kwa sasa upo single au uko kwenye mahusiano?
Ndio maana mbele nilikwambia sijui kwa sababu unajua mahusiano gisi kuko dangu, unajua tena mahusiano ni kuchanganya vichwa tu. So sijui kama kuna maana gani ya kudeti kwa sababu ni maumivu tu kwenda mbele. Ndio maana nakwambia niko katikati, sijui kama niko au siko. So vitu kama hivyo.
Hivi kwenye mahusiano ushakapitia changamoto gani mpaka ukajifunza ukasema hiki kitu sitakaa tena nije nikirudie kwenye mahusiano?
Ya, vitu vingi sana.
Kama nini hivi?
Amini kuumiziwa ni kitu kia kawaida sana, ni kitu kile nishakizoea, kuchitiwa, kusalitiwa, yeah, vitu tu vya mingi. Maana na bale bako tu kumahusiano na bapa bakaze moyo sana. Kumahusiano ni utapitia vitu vya mingi sana kama ungali mwanzo tu hivi. Ila mwaka huu tutulie tu. So tukudate sana kisa kudate hapana. Na tusidate kisa na mtu usidate kisa kudate hapana. Tafuta future. Siku hizi tafuta future dadangu. So tuna date eti twende nalo kesho tuachane hapana. Tafuta mtu ambaye mtajenga naye maisha hapo mbele. Maana kudate date na haitakufaidisha hata kitu. Kesho huku na huyu, kesho huku na huyu. Hapana. Beba moyo utulie naye tu. Yeah.
Oh, okay, nafurahi kwa majibu yako. Nataka nikuulize swali moja kuhusu maisha yako ambayo ushawahi kupitia. Kwa hivi kwenye maisha yako ushawahi kupitia changamoto gani hivi?
Maana mimi kwenye maisha yangu dadangu, vitu vingi sana tu vya nishaka kupitia, vya mingi tu na vingine vya kuniumiza moyo, vya kunikaza moyo, vya kunifunza. Na siku zote unapaswa upitie amini changamoto, na unapaswa uumiziwe kwenye maisha ili ujifunze hivi vitu ndio nikavitumika tena au kesho siwezi nikavitumika. Kusalitiwa ni kujifunza. Amini, ushasalitiwa utajifunza kitu siwezi tena kirudilia maana nishaumiziwa. Manake yeah, ndo hivyo.
Oh, okay, nafurahi kusikia hivyo bwana. Na kuna swali tena nataka nikuulize hivi, kitu gani ambacho kishawahi kukuumiza sana kwenye maisha yako na ukasema hiki kitu sitakaa tena nije nikirudilie na kitakaa tena kije kitokee?
Kitu kile mimi naweza nikawashauria sasa, eh? Ile amini, msiamini mtu kisa anamjua fulani, acha nimwaminie, nimwekee wazi vitu vyangu. Na hiyo kitu mimi naweza nikawashauria na batu tu bote, ni mwanamke ni mwanaume, so lazima eti namjua fulani, acha sasa nimropokea habari zangu kisha naishi naye naikala naye kijiji kimoja na state moja, hapana. Eti ndo acha nianze mropokea, nimkalie chini, tuikale chini nianze mropokea siri zangu hivi na hivi hivi na hivi, hapana. Msiri wako we ni wewe mwenyewe, msiri wako sio rafiki yako, sio nani yangu. Na usiamini mtu just tu kuaminia, hapana.
Oh, okay, nafurahi kusikia hivyo. So, oh, saa jinsi ulisema eti mtunza siri zako ni we mwenyewe. Sasa unaweza kushauria nini wale ambao wanaambiaga na best friend wao masiri zao, wanaongea na watu wao wa karibu, wanaambiana vitu vyao, unaweza kuwashauria nini?
Seme kwanza uaminifu ndo mtaji. Kwanza uaminifu ndo kitu kia maana sana. Ila kama muamini mtu so ndo unaanza mkupokea, hapana. Lakini tuseme uaminifu. Na kuaminia mtu sana inachukua manake kitu tuseme ni inachukua muda mrefu sana kuaminia mtu. Na wish kuwa na mtu mchunguze, unastahili kumwambia vitu vyangu, sistahili. Yeah, ila chunga siri zako ni marehemu tu. Kwa sababu kuaminia mtu hapa hapa tu tuseme kwa sie bafi. Kwanza tuseme tu sie bafi tu. Hatunaga wazuri sana kivile. Maana sie bafi tunakaa chungani sana sie kusie. Utakuta huyu anakuambia hiki unapeleka kwa huyu, anakuambia hiki unapeleka kwa huyu. Ndio maana kuaminia, uaminifu ndio kila kitu, unajua. So ukiaminia mtu wako muko naye rafiki yako na unamwaminia kweli kweli, ushamchunguza kiundani, Mwaminie mtu kama ushamchunguza kimndani, iko hivi na hivi na unamjua kihivi na hivi. So mwisho wa siku anakia kusaliti na hapana. Ndio maana nasema eti mbele ya kumzoea mtu na mbele ya kumpa mtu siri zako, mchunguze kwanza. Umuulize huyu mtu iko hivi, iko hivi. Yeah. Na ukimjua kiundani ndio umpe siri zako. Ili kesho tuone kama kweli, kama kesho kweli akizitoa kesho ndio utajua hapa sitaambia kama mwingine siri zangu. Ndio hivyo.
Oh, okay. Nasikia hapa si unaishi Indianapolis de, eh?
Yeah.
Sasa hapa Indianapolis de nasikia wanasema sana eti watoto hapa mtulii wanawake. Shida ni nini mpaka wafikie kuwaambia hivi?
Jamani, ngoja kwa nicheke hapo. Acha kwa nicheke. Maana hivi vitu mimi navisikia sana. Maana navisikia sana. Ila sema ni vitu vya mimi napuuzia, maana sio vya kweli. Bingekuwa vya kweli mimi ningekuwa naumia na ningekuwa na bajibia. Maana sio vya kweli ndio maana sibajibi. Unasikia? Bana fikiria eti gisi ule yuko ndio gisi ule mwingine yuko. Hapana. Tuko tofauti sana. So unatuona tuko karibu ndio tuko sawa sawa. Hapana, kila mtu iko na akili yake na kila mtu anafikiria vyake. Sababu wanaongea kaongea kuhusu D1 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 Indianapolis bafi ba mdea batulii, bafi ba mdea ni ba malaya, sijui bafi ba mdea bako hivi na hivi. Hapana, siko hivyo gisi batu hivyo bakwafikiria. Na ule mwingine haiko hivyo gisi bote bakwafikiria. Kila mtu iko na tabia yake na kila mtu iko na akili yake. So hivyo bakale kusema sema sijui bafi ba mdea bako hivi bako hivi bako hivi na hivyo gisi yao bako natusema sio ndo gisi tuko. Hapa tuko tofauti sana na yebo. Bakuya sasa batuingilie ili batujue gisi tuko. Sio tu banaongea ongea maneno ya kuambiwa na hapana, sio sawa. Maneno ya kuambia siku zote hakufaidishi. Maana hata ule mko muongelelea atakupuuzia. Kwa sababu sio vitu vya kweli. So, yeah, ila sema tu wa mdeni, watoto wetu tunatulia sana. Yeah. Na tunaheshima sana ila ukikia mtu you know mtu ukikuya vile gisi unajiweka ndio gisi utawekewa. Kama hukujiheshimia utaheshimiwa. Lakini ukileta heshima utaheshimiwa. So lakini bali vitu banatukana kade na unajua ba garçon wa siku wako fanya akikutongoza ukimkatala na kupelekea sifa ya mbaya, faida gani wewe kumpelekea sifa ya mbaya? Hakuna faida yote ile. So na ndio maana bana tusemaka mbaya, maana tunawakatalaka bana kiaka tutongoza alafu tunawakatala. Ndio maana tuongelea ya mbaya. So you know hapa kudai kuna ma peace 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 peace, hakuna wafia wa mbaya na kila mtu anajazia huko nyuma, unajua tena, yeah.
Oh, okay bwana, nafurahi kusikia hivyo. So hivi haujawahi siku moja kujiuliza eti kwa nini wanakuwa wanazungumzia D1 sana hivi?
Na mimi najua kisa amini nishaka jiuliza hivyo na jibu nishakapata ni ile mtu mazoea sana ikizidi, mwisho wa siku unakia mzarau mtu sana. Maana mazoea sana ile ikizidi na bako tu wanaongea vitu ambavyo hawajui. Sa amini ni vitu ambavyo hawajui, lakini mimi naona kabisa kiba banaongelea kama fiba mdee kisa tuseme ni bazuri tu, maana mtu kama uko mzuri hawezi wakakuongelelea, na siku zote mtu ni kuongelelewa. Maanake kama una mzuri hawezi ukaongelelewa, lakini uko mzuri ndio maana unaongelelewa. Na bafi ba mudee bana bababaisha sana, ndio maana bana baongelea. Ingekuwa bababaisha bangeanza baongelelea sana. You know? Na tuna bapa make tuko juu sana, ndio maana bakwa tubabaisha sana.
Oh, okay, nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi leo, nimefurahi na ulivyonijibu. Unaweza ukawaambia nini wale watu ambao wanaongelea sana D1, neno la mwisho kwa?
Na mimi kuambia tu kwa sababu tunabashinda kila kitu, sema feba mde ndio maana banakaa tuongelelea sana. Ile ingekuwa tatu bashindi kila kitu bangeanza tuongelelea, you know? Yeah.
Oh, okay, neno la mwisho kwa mashabiki wa HMG TV kwa sababu tunataka tufunge kipindi chetu.
Na mimi kia kuambia tunabapenda sana na bakuzidi kuongelelea bafi ba mude bazidi bakipi gong kubaongelelea, maana mimi hauwezi ukakataza mtu kukuongelelea, you know? Yeah, kwa sababu hakujui. Just keep going kuongelelea mtu. Yeah. Ndio neno la mwisho hiyo.
Oh, okay. Ndo tumefunga kipindi chetu. Usikose kushare, kusubscribe, kucomment na kulike kipindi chetu cha HMG TV.
HMG TV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share popote tupo.
HMG TV.